Kuna watu ambao wana drop comment kuwa Edwin alibakia mimba ya bosi wako. Hiyo unazungumziaje?
Yaani kitu kimoja kwamba mimi siwezi kuzungumza kitu ambacho akija ni make sense kwa upande wangu. Kwa hiyo kama ipo siwezi nikafuatilia, na kama haipo siwezi nikafuatilia, kila mmoja na maisha yake. Nahisi kwamba tumbo waga lirudi nyuma bali linazidi kusonga mbele. Kwa hiyo wajishuhudia hapo kesho, kesho kutwa inaweza kuwa iko vipi labda. Kama iko mimba mimi sijui, kama ipo mimba mimi sijui. Kwa hiyo vitu vingine baadhi mimi sijui kama naweza nikakujibu nini. Yes. Yeah.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa BIN K TV? Hii hapa ni BIN K TV na leo tunapiga exclusive na R.TONES na tumemkuta sehemu ya sherehe ya birthday hapa Youth Center R1. Mambo vipi?
Kama kawa blaza.
Uko poa?
Agachu.
Mishe vipi?
Tunamshukuru God.
Naona umewaka mwanangu.
Mungu kwanza blaza.
Ya, kwa siku ya leo tumekuona huko kwenye sherehe, unatuambiaje mwanangu?
Mimi namshukuru Mungu nimefika mahali hapa, tu wote tumekuja kumsupport ndugu yetu au ndugu zetu ambao yuko huko mbele anaitwa Alikiba kuhusiana na swala la mtoto la birthday. Kwa ikabidi mimi nitikie wito kama mtu After All Brand. Yes.
Na hivi kwa nini mnakuwa na uhusiano sana na Alikiba?
Alikiba ni mwana tu, ni mshikaji tu kama washikaji wengine ambao labda anaweza akahitaji kitu tukamsupport, mimi nikahitaji kitu akanisupport hivyo. Yes. Yeah.
Okay, tuende kwenye pointi zaidi sana. So After All Brand inaendeleaje na kikazi iko vipi?
After All Brand tuko vizuri na tunajipanga kwa vizuri, maana kuna vitu tunaviandaa soon tu tunasema na nyie. Yes.
Alafu mbona kuna skendo ambayo ninazungumziwa sana mtaani kwamba sasa hivi kuna timu Mwalo na R.TONES umeshasainishwa mle.
Hapana. Mimi nimekuja tu kwenye sherehe kama jinsi walivyonichukua watu wa watoto wakubwa, nikaenda nikaperform, nikaimbia nyimbo hivyo. Yeah, baada ya mambo ya magrupu na vitu vingine, maisha mengine yanafuata. Mimi ni msanii, wakinihitaji mimi naenda kutoa support. Yes.
So nadhani kwamba sasa hivi watu hawaoni ukaribu sana nyie na Wizgenge. Nyie na Wizgenge kwa sasa mko vipi?
Tuko vizuri mbona? Tofauti na maisha ya muziki, kuna maisha mengine ya familia. Labda kuna vitu ambavyo vimemkabili na mimi kuna vitu ambavyo vimenikabili. Kwa hiyo vitu kama na hivyo blaza, yes.
Mtazamaji nani wa BIN K TV, tunazidi kupiga mwingi kabisa na Mr. R.TONES na unyama unakuwa ni mwingi sana kupitia BIN K TV. R.TONES, so kuna watu ambao wana drop comment kuwa Edwin alibakia mimba ya bosi wako. Hiyo unazungumziaje?
Yaani kitu kimoja kwamba mimi siwezi kuzungumza kitu ambacho akija ni make sense kwa upande wangu. Kwa hiyo kama ipo siwezi nikafuatilia, na kama haipo siwezi nikafuatilia, kila mmoja na maisha yake. Nahisi kwamba tumbo waga lirudi nyuma bali linazidi kusonga mbele. Kwa hiyo wajishuhudia hapo kesho, kesho kutwa inaweza kuwa iko vipi labda. Kama iko mimba mimi sijui, kama ipo mimba mimi sijui. Kwa hiyo vitu vingine baadhi mimi sijui kama naweza nikakujibu nini. Yes. Yeah.
Nadhani kwamba katika wasanii ambao walikuwa na ukaribu sana na bosi wenu Juma Mbuto alikuwepo ni wewe, na wewe unashindwa kujua vitu vyake.
Hakuna mtu unaweza ukashare naye njia au mkashare story, lakini kuna story zingine ambazo hawezi kukupa, ni private. Unaelewa? Kwa hivyo, yes.
Okay, neno moja basi la kushare na mashabiki wa After All Branding na pia wa BIN K TV.
Kwanza mimi kitu kimoja, mashabiki nawapenda sana kwa kuzidi kunisupport mimi mtoto wenu, pia mnasupport media zetu za hapa nyumbani. Kwa mzidi kufuatilia After All Brand pamoja na TV yetu hapa. Mambo mazuri yanakuja soon.